Sisi hao.
Mzee,
Sisi hao.
wale
Sisi hao. Sisi hao. Sisi hao. Ah, we hatari.
mzee wa utopolo. Mbona kama umechanganyikiwa?
Yani unajua mtu furaha sometime waga mtu kama amechanganyikiwa hivi. Watoto wa Mudi walikuwa wanasema wakati tumepost kwamba kuna chopa ya kijeshi, wao walikuwa wanabisha. Eh bana, nyesi mmeiona chopa hapa? Sasa hivi saa ngapi? Saa 6 mapema tu. Chopa mmeshaiona kule. Na mpaka sasa hivi na taarifa niliyokuwa nayo kuna ndege 5 za kijeshi. Kwa hiyo tuambie na hii yote hii watoto wa Mudi wanataka kuliba kombe letu. Tunakuja wanajeshi wanakwambia wanakuja kudumisha kuongeza ulinzi zaidi. Alafu sasa kingine watoto wa Mudi hawa mpaka sasa hivi tunavyozungumza Dar es Salaam amehama. Wako Arusha. Sasa sielewi kule Arusha ameenda kufanyeje. Kwenye ligi tulikuwa wote. Mtoto wa Mudi kacheza hapa, mimi nimecheza hapa. Sasa mimi nakabidhiwa ndoo yangu leo, mtoto wa Mudi tunaona kakimbia. Sasa unaiona ile chopa ile? Kwa basi mpaka Arusha masaa 9. Ile chopa ile Arusha nusu saa tu tuko Arusha kule. Kwa hiyo nataka kwanza nataka nimuwai kabla mchezo wake ule saa 12 ule haujaisha. Ili wala kina Jobe wale, maana Jobe yule nasikia kombe alijui. Kwa hiyo sasa inatakiwa sasa wakati bado anaendelea ule mchezo pale kwenye ule uwanja, ile chopa ya kijeshi na kweli inaenda kusimama juu ya Yanga inazunguka pale. Alafu ile kombe tutashushia mpaka chini chini kidogo ione kwanza. Alafu tunampelekea salamu juu nani? Saido.
Nyie wakorofi.
Unajua Saido nakumbuka alikuwa Yanga akakimbia. Kwa hiyo nataka tumpelekee kombe, naomba wewe upo kwenye timu ndogo sasa hivi, haina hata kombe hata la kusingiziwa. Angalia kombe la Golden Nef. Ninapozungumzia kombe la Golden Nef, la muungano wamekabidhiwa na waziri wa misitu, waziri wa wanyama.
Wanalo la muungano bwana.
Wewe vipi wewe? Kombe la leo anatukabidhi Mama Samia Suluhu Hassan, Mama Samia Suluhu Hassan, mama Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama soko na mbambamba mjini, anakuja kutukabidhi akiambatana na Philip Mpango makamu wa rais, akiambatana na mtendaji mkuu wa serikali Kassim Majaliwa. Hiyo hao wote ni watu wa serikali. Pia mkuu wa majeshi yupo, mkuu wa polisi yupo. Watoto wa Mudi kule Zanzibar alienda nani? Tuliona waziri wa wanyama kule yupo kule. Hey, kwa tuambie kombe lolibeba la timu 4 lile halina maajabu shehe. Baba, mpaka sasa hivi tunavyozungumza na kumegea story. Rais wa CAF unamjua wewe kaja Tanzania, ila yeye katumia kigezo, anasema anakuja kuangalia michuano kwa unafanyika Zanzibar ya Under 20 kule. Muongo yule, amekuja kuangalia mabingwa ya nchi Yanga. Yeah, mimi sina kwambia mimi. Sasa unafikiri anakuja kufanya nini?
Sasa mbona unasema amekuja kumalizana na Aziz Ki?
Kwenye nini? Anakuja kumalizana kwenye nini?
Siko kumchukua aende na
Kumchukua aende wapi? Ukimuuliza Aziz Ki anakuambia yani mimi nipishane na gari la mshahara. Yaani wewe unaona kabisa unatoka nyumbani kwako, alafu unashangaa gari ya benki inakuja nyumbani kwako. Wewe utatoka? Wewe utatoka?
Tokyo. Tokyo.
Timu ambayo yenye hela pesa nyingi mpaka sasa hivi ni Yanga. Afrika Mashariki sisi tumevunja. Tunavyosema tumevunja, goli la Aziz Ki mpaka leo linajadiliwa kule. Uongo. Rais wa CAF alivyokuja akasemaje hapa? Hataki umbambamba, akasemaje rais wa CAF? Anasema goli la Aziz Ki blockbuster one missile ilikuwa ni goli halali. Uongo.
Eba.
Sasa yule naona anaamua kuja kujikosha, na si kujikosha hatutaki. Yeye kama anataka kuja kuangalia mabingwa wa nchi aseme kuja kuangalia mabingwa wa nchi. Wakati sisi tunalitaka goli alitujibuje? Alituandikia barua anasema Yanga kaifungia usajili. Uongo. Sasa leo unakuja kusema goli la kama goli halali, si watu wetu tukachenja finali sasa hivi. Sasa hivi tungekuwa tunacheza finali kule. Watu tulimwandikia barua akatukatalia kule.
Mngeweza Mashaka.
Mama mama mama. Yaani kuanzia yule Al Ahly mwenyewe kwanza ingekuwa mechi ya kisasi. Mechi ya kwanza tumetoka sare, akaenda kanifunga kwake. Alafu yule experience mwenyewe na yule inamfananisha na nani? Na watu wa Kondoa. Yule sasa na mlangi tu. Ni jinsi gani kwamba kombe lile ningemtoa Mama Meo angekubali goli langu. Eh bana, ogopa sana Yanga kishaingia kwenye finali analiona kombe hili hapa.
Sasa mzee wa utopolo, mimi nataka uniambie leo ni ubingwa mnapewa kabisa kombe yenu.
Ni hatari.
Haya nayo ya nini haya?
Ewa.
Mbona siyaelewi haya?
Moja. Huyo rais wa CAF anasema anamtaka huyu mwamba Aziz Ki.
Huyu ndo Aziz Ki.
Na ndio maana nimeamua kutembea na funguo zote. Aondoki mtu hapa.
Eh bana.
Na kuna mtoto mmoja anajaribu kushindana na Aziz Ki, mpanda maboti Faisali, unamkumbuka eh? Alisema anataka kuchukua kiatu cha Golden Denifu. Sasa namwambia Faisali mpaka sasa hivi yule mwamba akamzidi goli hili. Kwa sababu tulivyocheza hii mifunguo imedondoka.
Wataiba, watakuibia.
Watu watakuiba sijui. Wakati tuna unaona mifunguo hii. Sasa Azizi yule mtoto Faisali yule alisema anataka kuchukua kiatu. Nilisema tukishamaliza ligi kuu tuna kazi moja tu ya kumtafutia magoli Aziz Ki. Nilisema katika michezo mitatu itakayobaki goli la kila mechi atakuwa anashinda goli 2. Je, Dodoma Jiji kajichanganya kwenye chumba cha msela, tumemwamba 4 kule. Katika goli 4 Aziz Ki kahusika goli 2. Sasa leo anakuja Mnyamwezi Mlima Asali, na yeye mwenyewe anakuja kwenye uwanja Benjamin Mkapa ambao unaufananisha na makaburi. Yeye mwenyewe achague ni mzike kaburi la aina gani. Katika magoli atakayopigwa leo yawe 8, yawe 10, yawe 7, magoli 3 ya Aziz Ki. Faisal tunamtupilia mbali.
Yule yule kwa jinsi anavyokaza.
Mechi ya mwisho tunakuja kucheza Jumatano dhidi ya Wajerajera Gwa, na tunakuja tunamkunguta goli 5. Katika goli 5 Aziz Ki ana goli 2. Faisal kama anataka kiatu nitaenda kumnunulia skuna pale Karume pale nitampa. Mimi na roho nzuri, tunaona hata juzi nimemwanunulia vikombe vile. Sasa watoto mni wanunulia vikombe. Sasa huyu Feitoto huyu na yeye nitamnunulia nini? Kiatu. Karume pale vinauzwa pale.
Si ungemnunulia Aziz Ki kiatu?
Tunaangalia kwanza anayepiga blockbuster one mizeli pira winome nani?
Kwenye upendo unaanza na nyumbani kwako.
Yule kwanza mtoto toka lini akakaa na hela? Au toka lini mtoto akavaa viatu? Yule anaitwa Feitoto. Ina maana bado mtoto. Sasa mtoto toka lini akavaa viatu?
Ndio anasema Feitoto ni mtoto lakini maajabu makubwa.
Maajabu yatoke wapi? Anakutana na nani? Anakutana na vibonde kuinama. Mbona tulivyomwona amekutana na shoga yake nani, watoto wa Mudi. Mbona hajafunga goli? Mpaka amepewa penalti amepiga kwenye mwamba. Uongo? Kwa yule bado mtoto sana kwa Aziz Ki. Tuambie huyu mwamba bado yupo sana Yanga. Haendi kokote. Waambie na watoto wa Mudi, nilisikia wanamtaka huyu mwamba. Waambieni kama anamtaka huyu mwamba, waambieni amalizane na kina Saido, akina Kibensi, akina Inonga, akina Kapombe, akina Chama. Kwa hiyo ambieni amalizane nao kwanza, ndio ambiona huyu mwamba kutoka kwao mpaka Tanzania anapanda ndege 8. Watoto Mudi ana hela.
Kwa tuseme kwamba huo ni ufunguo ambao ni Aziz Ki na pia ndio unamfungia Aziz Ki asiondoke Yanga.
Ndio maana nimekwambia sasa hivi nishatia komeo milango yote, alafu funguo ninazo mimi. Unajua ile msemo kwamba unaweza ukatangulia nyumbani alafu funguo nazo mtu mwingine, unajua huo? Sasa tuambie watoto wa Mudi wanataka kwenda kuingia ndani, funguo natembea nazo mimi. Je, wataweza kuingia? Sasa mwambieni Aziz Ki nimemfungia ndani alafu funguo ninazo mimi. Je, watampata humo ndani? Kwa hiyo lazima nirudi mimi kwanza nifungue mlango mpate Aziz Ki.
Tetesi zinaeleza kwamba anaondoka kabisa Yanga yani.
Konda, unajua nyinyi hamjaelewa. Kuondoka kupo aina nyingi jamani. Kuondoka sasa hivi ligi inakwenda kuisha mnamo tarehe 28. Alafu mechi ya mwisho ya finali inaisha tarehe 2. Sasa baada ya tarehe 3 kutakuwa hamna kitu chochote kinachoendelea Tanzania. Kwa hapo kila mchezaji anakwenda kusalimia mzazi, anaenda kusalimia mama, anaenda kusalimia watoto. Jamani, anakwenda kutalii jamani, ligi imeshaisha.
Kwa hiyo anaenda kupumzika kama beki wao alivyo Ufaransa sasa hivi yule.
Nani?
Si beki watoto wa mji unasema.
Nani Inonga, si ndio Inonga? Kwa sasa tu, sasa kule Inonga sio kapumzika. Yaani yule kagoma. Kagoma kabisa. We Inonga we mara imeisha.
Ligi zimeisha.
Wewe umejeje kwamba kagoma?
Waambie sasa wanapo ukizungumzia ligi imeisha kwa Yanga. Sisi tunaelewana. Yanga ukizungumzia kwenye ligi kuu ndo kamaliza kweli. Ila huku kuanzia nafasi ya pili ya tatu yani mpaka chini huko ligi bado inaendelea. Sasa hivi duniani nilikuwa nasikia kwamba kuna mabadiliko ya tabia ya nchi. Nilikuwa sijaelewa maana yake. Mtoto wa Mudi anagombea nafasi ya pili na yule shoga yake Azamu yule. Kweli sasa hivi dunia imebadilika. Kwa hiyo nafasi ya pili ile kuanzia nafasi ya pili kwenda chini, hawa ligi bado haijaisha. Kutoka nafasi ya pili mpaka chini kuna wengine watakuporomoka daraja, hawa ligi ndo bado wanafanyeje? Bado hawajamaliza. Lakini kwangu mimi, si mimi nakuja kufanya mazoezi tu, lakini watoto wa Mudi na yule shoga yake nani tatu pale sasa hivi kwenye nafasi ya pili kuna pili Azamu, alafu nafasi ya tatu kuna tatu ambayo mtoto wa Mudi. Kwa hiyo hawa hawajamaliza ligi. Ligi bado inaendelea na vita ni kali kweli kweli kati ya wale wawili, mtu na dada yake wale, tatu na pili, vita ni kali kweli kweli. Alafu akizubaa, nikimaliza mchezo wangu wa leo, nikiona mtoto wa Mudi kule kashinda, nikiona Azamu kashinda, nitajua nafasi ya pili haina mwenyewe, na igombea na nafasi ya pili na yenyewe ya kwangu.
Unabeba na yenyewe.
Na yenyewe si haina mwenyewe.
Bana.
Na yenyewe kwa sababu inagombaniwa. Kitu kinachogombaniwa hakina mwenyewe. Kwa hiyo na chenyewe nataka nikakikwale na chenyewe vile vile.
Umepiga mahesabu kwamba Aziz Ki michezo iliyobakia atakuwa anafunga magoli mawili mawili. Leo mnacheza na Walimasali wanakaza wale.
Nimemsikiliza jana Christina Shusho, si Christina Mwagala yule.
Nani?
Christina Shusho, si Christina Mwagala yule. Anasemaje? Anakwambia kesho anakwenda kuharibu shughuli ya Yanga. Anakwambia anatia mchanga nini pilau. Tuambie, wakati ligi inakwenda kuanza hii hapa, Christina alikuwa msemaji wa KMC. Alisema kwenye mechi ya kwanza anataka kukutana na Yanga. Wale wa viongozi wakamgudulia akamwambia unatafutia balaa, domo la ponza kichwa. KMC nimemlamba ngapi kwenye ligi? 5. Tulivyokwenda Morogoro nikamlamba 3, 8 mzunguko huu. Sasa kwa sababu yupo kule domo la ponza kichwa, nisipomlamba 7 humu ndani mimi sijui. Unajua mziki huu kila anayejaribu kubipo tunampelekea, unajua ile msemo mpelekee moto, pelekee moto. Sasa muulize Mgogo nilivyompelekea moto.
Kwanza ukija kwenye timu inayoshindia miwa Mtibwa, nimempelekea moto nyumbani kwake. Nimekuja kwa Kagera nimempelekea moto. EF nimempelekea moto. Yaani hiki chumba cha msela ukiingia unatoka na ujauzito. Nimwambie huyu nani huyu? Christina. Yaani yale maneno yale ukisikia domo la ponza kichwa, nisipomlamba nane, sijui na mwamba huyu hapa. Ala goli zake tatu leo. Mwamba huyu hapa. Mwamba huyu hapa. Watoto wa Mudi kama anamtaka Aziz Ki mwambieni waje ongee na mimi kwanza.
Wewe ndio meneja wake.
Hey! Sasa funguo ninazo mimi. Ndio nimekuwa mimi nimekupigia mahesabu kwamba umeenda sehemu unakuta mlango umefungwa, alafu mtu unayemtaka yupo ndani. Je, huyo mwenye funguo yuko wapi? Mwambieni rais wa yote Tanzania fungua nazo yeye za Aziz Ki. Kwa hiyo mwambieni kama anamtaka Aziz Ki, mwambieni aje aongee na mimi. Ila kabla hajaja kwa Aziz Ki, mwambieni amalizane na kina Jobe. Na kina Jobe kuna anagoma kule.
Wagoma.
Ha, Jobe naye kachange kwa sababu nasikia alikuja kwa njia ya vikoba, kwa mikopo.
Hayo maneno tu unasikia.
Mimi sinakwambia, mimi nina kundi langu linaitwa Wanyalu Gang Star Group, wananipa taarifa.
Eh bwana.
Jobe naye kagoma kule. Nimekwambia sasa timu wewe unaona inazunguka tu na kaptula mjini haina kombe lolote. Angalau amekimbia mji hapo Arusha, wanaenda kugombea nini kule? Wanakwambia anaikimbia Yanga. Sasa alipokimbilia mbona karibu mnaenda na chopa dakika 2 tushafika hapo. Watoto wa Mudi waambieni. Hey, hii michuano inahitaji mwanaume kuwa strong. Kwa hiyo tuambie. Alopanda bange atavuna bange, alopanda mawe atavuna bange, na alopanda hewa amevuna hewa. Watoto wa Mudi hao. Watoto wa Mudi hamna alichokigombea katika nchi hii.
Washauri basi angalau hata neno la mwisho tumalize.
Kombe basi. Ushauri wangu, waambieni waje organize na sisi. Waambie mashabiki wale wote wale tunawataka sisi. Kwa sababu wale watoto wale hata rais nani wale CAF waliposti kwamba mashabiki wako bora, timu mbovu baba. Wa mashabiki wanacheza mechi. Timu kwanza iwe bora, mashabiki wanafuata. Lakini mashabiki wako bora, alafu mashabiki nani timu mbovu, wote watachukua kombe hapa. Kwa hiyo tuambie huyo Mgunda anasema yuko bora, waambieni asitafute kocha mwingine, atuache huyo huyo, lete Mgunda. Msimu ujao akimwacha Mgunda, natangaza ubingwa mzunguko wa kwanza tu. Hii ndiyo Yanga kaka.
Sherehe njema.
Namna hii, namna hii.